Na mtazamaji wangu, habari kubwa na yenye uzito imeibuka katika kesi ya uhaini inayomkabidhi mwenyekiti wa Chadema TunduLissu baada ya Mahakama Kuu Tanzania kutoa uamuzi muhimu kuhusu hatua inayofuatia ya kesi hiyo. Mahakama imeweza kusema TunduLissu ana kesi ya kujibu. Uamuzi huo umetolewa baada ya mahakama kupitia ushahidi ulioweza kuwasilishwa na upande wa mashtaka unaozidi kuwakilishwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Akisoma uamuzi huo, Jaji Ndunguru anayezidi kuongoza jopo hilo la majaji linalosikiza shauri hilo amesema mahakama imejiridhisha kwamba ushahidi ulioweza kuwasilishwa una msingi wa kutosha utakaokuwa ukimtaka Mheshimiwa TunduLissu kutoa utetezi wake. Lakini hapa kuna jambo muhimu ambalo watazamaji mnapaswa kulifahamu. Kuwa na kesi ya kujibu si sawa na kupatikana na hatia. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itakuwa ni jambo jema iwapo utaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii. Naam, mtazamaji wangu aliweza kuweka wazi kwamba, lakini hapa kuna jambo muhimu ambalo watazamaji mnapaswa kulifahamu. Kuwa na kesi ya kujibu si sawa na kupatikana na hatia. Uamuzi huu haumaanishi kwamba mahakama imesema TunduLissu ana hatia ya uhaini. Badala yake, maana yake ni kwamba baada ya kusikilizwa kwa kupitia ushahidi wa upande wa mashtaka, mahakama imeona kuwa kuna haja na hoja zinazozidi kuhitaji Mheshimiwa TunduLissu binafsi aweze kujibu. Na sasa kesi hii, mtazamaji wangu, imeweza kuingia katika hatua nyingine muhimu ambayo ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo wengi walikuwa wakitarajia leo hii tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2026. Historia ingeweza kuandikwa baada ya Mheshimiwa TunduLissu kuwa gerezani kwa takriban siku 499, ameweza kuachiwa huru. Na mtazamaji wangu, katika hatua hiyo upande wa utetezi utapata nafasi ya kuwasilisha hoja zake kupinga ushahidi uliokuwa umeweza kutolewa na upande wa mashtaka pamoja na kuwasilisha ushahidi na kuwaita mashahidi wake endapo hatua hiyo itaonekana kuwa muhimu. Kwa hiyo baada ya upande wa mashtaka kumaliza sehemu yake, sasa hivi macho yote yanazidi kuelekezwa kwa upande wa utetezi. TunduLissu atasemaje? Na ushahidi aina gani utaweza kuwasilishwa kwa upande wake? Na je, hoja za utetezi zitakazoweza kujibiwa madai hayo zitaweza kuwa za aina gani? Lazima ziweze kulenga upande wa mashtaka. Vile vile, maswali haya ndiyo yatakayokuwa katikati ya hatua hii muhimu inayokuwa ikifuatia kesi hii ya uhaini baada ya leo hii huko mahakamani maamuzi kufanyika ya kwamba Mheshimiwa TunduLissu atakuwa na kesi ya kujibu. Pia kwa njia moja ama nyingine, ningependa ufahamu kwamba TunduLissu aliweza kukamatwa mkoani Ruvuma kabla ya kupelekwa ama kusafirishwa hadi Dar es Salaam ambako aliweza kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya hakimu kazi Kisutu. Kesi hiyo ya uhaini na madai mengine mbalimbali yaliyokuwa yameweza kufunguliwa alikuwa amenuia kuyatekeleza. Mtazamaji wangu, leo hii habari hii haijaweza kuwa ni habari njema kwa wafuasi wa chama Chadema kufuatia kile walichokuwa kikitarajia leo hii ya kwamba Mheshimiwa TunduLissu angeweza kuachiwa huru, ila ifahamike kwamba kutokana na maamuzi yaliyoweza kufanywa na mahakama, basi moja kwa moja hakuna yeyote yule ambaye ana uwezo wa kupinga uamuzi uliotolewa na mahakama kuu. Hivyo basi Mheshimiwa TunduLissu atazidi kulazimika kuendelea kusalia gerezani ama korokoroni, akiendelea na kujitetea yeye na mawakili wake na mashuhuda wake ili kujaribu kuzima baadhi ya hoja zilizoweza kutolewa na upande wa jamhuri ambazo leo hii ndizo zimekuwa kero kikuu ambacho kimeweza kusababisha Mheshimiwa TunduLissu kuendelea kusalia gerezani.
Kwa njia moja ama nyingine, kile kinachozidi kuendelea kujitokeza katika kesi hii ya uhaini inayozidi kufuatiliwa kwa ukaribu na umakini na Mahakama Kuu, ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayawezi kuepeka kwa urahisi kama tulivyokuwa tukitarajia. Leo hii Mheshimiwa Lissu kujibizana na hoja zilizotolewa dhidi yake na upande wa mashtaka, basi inaonyesha wazi ya kwamba lazima ataweza kutumia mawakili wake yeye binafsi na hata baadhi ya mashahidi wake ili kujibu hoja zote zilizoweza kutolewa, na huenda tukaweza kushuhudia zaidi ya mashuhuda 17 waliokuwa wameweza kutoka upande wa mashtaka ama walioweza kudhibitisha kwa upande wa jamhuri Mheshimiwa Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini, basi itakuwa ni kesi ambayo itachukua muda ili kuweza kumalizika. Na ifahamike kwamba juzi kati Mheshimiwa Tundu Lissu binafsi aliweza kuzungumzia swala hilo alipoweza kuweka hadharani kwamba kwa jinsi ambavyo kesi hii inazidi kuendeshwa, itakapoweza kufikia kipindi ama wakati atakapokuwa akitaka baadhi ya viongozi walioko katika serikali kuu ya CCM waweze kuja kusimama naye ili mahakama iweze kufanya maamuzi yake. Je, wangeweza kujitokeza kwa wakati sahihi? Ila kile ambacho tunazidi kukishuhudia ni ya kwamba itakuwa gumu ama vigumu kwa wao kujitokeza kwa muda sahihi, ikiwemo aliweza kumzungumzia Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Pia kwa njia moja ama nyingine tuliweza kumshuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu kuweka hadharani kwamba hakuweza kufurahishwa na jinsi ambavyo baadhi ya mashuhuda wake walikuwa wakipitia changamoto, hasa kipindi na wakati ambapo walipokuwa wakimtembelea gerezani alipo yeye pamoja na mawakili wake. Katika kila kikao ambacho alikuwa kikifanya kiliweza kutakiwa kuwa kikao cha faragha, ila haikuweza kwenda kama walivyokuwa wakitarajia, kwani kuna baadhi ya afisa gereza aliyekuwa katika eneo walilokuwa wakifanya kikao hicho cha faragha kuaminika kwamba alikuwa akivujisha baadhi ya taarifa muhimu walizokuwa wakizijadili kabla ya Mahakama Kuu ama kabla ya kikao cha mahakama. Hivyo basi, kwa mara nyingine makosa haya huenda tukaweza kushuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu kuyafanyia marekebisho. Pia kuna baadhi ya mambo ya kimsingi kabisa, hasa kufuatia uamuzi uliotolewa leo hii. Basi kwa upande wa chama Chadema ni habari ya kuvunja moyo kwa kweli, ila wengi bado hawataweza kujiuzulu kumpigania Mheshimiwa Tundu Lissu hasa katika kipindi hiki kigumu. Wewe hapo mtazamaji wangu unayezidi kutazama video hii, utatuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Baada ya leo hii Mahakama Kuu kutoa uamuzi ya kwamba bado Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa na kesi ya kujibu. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.